Mkutano wa halmashauri kuu ya kata ya Maili Moja kwa ajili ya kupokea na kupitisha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka wa fedha 2020 2015 2020. Kikubwa kuna mengi ambayo pengine tumeyatekeleza kama kata, kama viongozi, kama serikali kwa wananchi wetu, na tumejaribu kutoa tathmini mbili tatu hapo, hasa kulingana na masuala katika elimu hapo, hasa kulingana na masuala ya ufaulu kwetu umeongezeka kidogo tofauti na ilivyokuwa zamani. Tulikuwa na asilimia 45, sasa tuna asilimia 93 hapo, tuko mahali pazuri. Lakini vile vile masuala ya walimu wameongezeka, of course hatuna tatizo kubwa la walimu. Tunajikuta katika masuala ya madarasa hapa, tulikuwa tuna madarasa machache, tulikuwa na madarasa 18 kwenye shule zote. Sasa hivi tumeongeza madarasa 18 mengine, tuna madarasa 36 jumla. Matundu ya vyoo tulikuwa nayo 13, leo tuna matundu ya vyoo 33, maana yake tumeongeza matundu 20 ndani ya miaka 5. Kwenye mradi wa maji wa Muheza tatizo lilikuwa ni kubwa. Ni eneo ambalo lina wakazi zaidi ya 4,000 5,000. Sasa mwanzoni walikuwa hawana maji kabisa, walikuwa wanatumia visima kwa ajili ya watu kupata maji. Lakini kwa sasa tumesambaza mabomba ya urefu wa zaidi ya kilomita 13 na kitu na zaidi kwa ajili ya watu. Sasa mimi binafsi nasema kwa miaka hii mitano tumeweza kumaliza kabisa tatizo la maji. Kulikuwa hakuna tone la bomba la maji ya maji ya kunywa, lakini kwa sasa nakiri na natangaza kwamba hatuna tatizo la maji mtaa wa Muheza kwenye kata ya Maili Moja. Of course kwa kata yangu sasa sehemu yote natumia maji ya bomba. Kifupi, ilani kwetu sisi tunasema tumeitendea haki. Kikubwa tumepewa jukumu, tumelikamilisha.
Karibu madiwani wote wa wilaya ya Kibaha mjini wamekuwa kwa kipindi hiki ambacho wanatimiza miaka yao mitano ya uongozi wao, wamekuwa wanatoa utekelezaji wa ilani wa kazi walizofanya kwa kipindi cha miaka 5. Ilani ya leo mimi imenifurahisha sana kwa sababu imegusa nyanda zote. Utekelezaji wa ilani umegusa maeneo yote. Kama mlivyosikia na nyinyi wenyewe mlikuwepo pale ndani, umegusa masuala ya elimu, masuala ya ardhi, barabara, maji, umeme. Kwa kiasi kikubwa wananchi nao wameridhika, kwa maana wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi sasa hivi wanaridhika na utekelezaji wa ilani unaotekelezwa. Kwa mimi kama kiongozi wao wa chama ambaye wamekuwa wananialika, nimekuwa pia napata nafasi ya kupima uwezo wao wa utendaji wao wa kazi. Je, watakapokuwa wanaomba kwa mara nyingine wafikiriwe kuteuliwa au waachwe? Lakini kwa jinsi ambavyo nilivyoangalia utekelezaji wa ilani wa leo, hasa kwa huyu kijana Lutambi. Lutambi tumemrudisha mwaka juzi tu kutoka Chadema kuja CCM. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona kazi kubwa na nzuri ambazo amezifanya kwenye kata ya Maili Moja. Na hii kata iko mjini. Amezungumzia barabara, amezungumzia elimu, amezungumzia maji, amezungumzia nishati, migogoro ya ardhi ambayo amepambana nayo, na kwa bahati nzuri alikuwa anataja kwa majina. Kiongozi unatakiwa uwe ni mtu uko karibu na wananchi. Kwa hiyo diwani huyu anaonekana yuko karibu na wananchi wote, na kama mlivyoona kwenye mkutano, wajumbe wote walikuwa wanamshangilia. Inaonyesha ni namna gani ambavyo yuko karibu na jamii, na huo ndio uongozi. Kiongozi lazima uwe karibu na jamii unayoiongoza.